Nini?
Mi nimesema
Ehe.
hakuna mahali Riggy G anaenda.
Ehe.
Juu walikuwa pamoja wakitafuta kura.
Ehe.
Huwezi fika katikati sema mtu ni mwizi.
Ehe. Aya.
Unanielewa?
Ehe.
Tunda moja ikioza, huwezi toa moja, hiyo yote yamefanya nini?
Ehe. Ayu. Wote
Imeharibika. Yote imeharibika.
toa yote.
Toa yote.
Sasa nataka kusema mguu ikikuwa iko na kasa pale chini, unatoa mguu yote.
Kama driver ni mbaya, hata makanga wake ni mbaya. Boy.
Kwa hivi ni kufa dereva, kufa.
Kufa makanga.
Lakini hatusemi wakufe, tunasifia zuru, tunasema 1 2 3 sababu ya kuchachiza, wasije wakatuelewa vibaya waseme tulisema wakufe.
Eh.
Nani anakufa? Kuna mtu anakufa. Lakini swali ni je, kulingana na uchumi vile inakupeleka kwa saa hii, tangu waingie, inakupeleka aje?
Eh. Ehe. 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 Maisha imekuwa ngumu my friend.
Ehe.
Hata maisha ya Uhuru ndio ilikuwa mzuri, hii yake imekuwa ngumu sana.
Ehe. Imekuwa ngumu.
Ngumu sana.
Saa hii wangirudi kwa ballot, tuseme sasa wamekasirika na kusema wacha tujue kinaga ubaga nani mwenye alichaguliwa aongoze Kenya kati ya Gachagua na rais.
Eh. Ehe. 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 Ehe.
Ehe, wewe unaweza chagua nani?
Naweza patia Riggy G.
Unaweza patia Riggy G.
Eh.
Kwa hivi Ruto akuwe mpole.
Amefanya maisha imekuwa ngumu.
Ehe.
Alisema atatetea wananchi, yeye amefika anaumiza wananchi.
Ehe. Hiyo imeenda.
Yeah.
Hapa kumbuka tuko na madamu nzuri sana, madamu anatusianga mayai, madamu ametushikilia sana vijana. Sababu zingine huwa anatuokolea kutupatia chakula yenye imeiva. Saa ingine vijana wanakuanga wako na muda mkubwa sana wa kutafuta, lakini kwenda kupika inakuwa ni ngori. Kwa hivi sisa wetu tunampenda sana. Tukitaka tu aseme mawili matatu kulingana sasa serikali kwa saa hii inaendaenda aje na huko juu wanasema nini. Tulisikia ma MP wakisema ati sasa wakati wa Gachagua wa kufanya kazi ni kama umeisha. Hebu tumuulize mawili matatu kupitia hiyo maneno, tusikie yeye wewe mwenyewe hangitoa maoni gani. Hebu sema mambo hii ya Gachagua kusemekana ati yeye atoke kwa ofisi, rais abaki, wewe unaionelea namna gani?
Mi naanza na kwa majina naitwa Esther Sila.
Ehe.
Mimi naonelea hii maneno ya Gachagua hafai kutoka kwa ofisi.
Ehe.
Tuliwachagua wote. Kaa ni kutoka watoke wote.
Ehe. Atoke wote. Na tangu Gachagua waingie, by the way, juu waliingia wakiwa wawili, wamefanya kazi. Wewe unaweza sema namna gani kuhusu kazi yao iko namna gani kwa sahi?
Kazi yao maisha ni ngumu saa hii.
Ehe.
Maisha iko juu sana.
Maisha ndio iko juu sana. Kwa hivyo wewe in case hii tuseme Gachagua amesimama hapa na Ruto amesimama hapa na anasema sasa kuacha tufafanue kabisa nani alichaguliwa aongoze Kenya. Unaweza pea nani kura?
Gachagua.
Unaweza pea Gachagua. Kwa hivyo tunaweza sema Ruto akuwe mpole. Ai.
Atulie.
Ama ni vile wewe unasema Riggy G, unaongea hivi labda Riggy G atapitia hapa, akishafukuzwa kule, anunue mayai ama namna gani? Ni kipendeleo ama si kipendeleo?
Si kipendeleo.
Hivyo ndivyo iko kwa roho yako sasa. Ungipatia Gachagua.
Kabisa.
Kwa hivyo tuambie Gachagua endelea na kazi. Ai, usijali, hiyo iko poa na hiyo imefikia Wakenya. Wacha Wakenya wajue, ndio waungane na wewe wenye wanaona umuhimu wa Gachagua endelee na kazi. Tena tunasema si mzuri by the way kufukuza mtu kwa kazi, sababu sasa yeye mwenyewe aliitafuta, tukaona akizunguka Kenya mzima akitafuta kazi, lakini wakati ameipata, mbona mmuonee wivu? Hata nyinyi ma MP si mtangulie nyinyi wenyewe kwanza. Ama wewe madam unasema namna gani? Ma MP watangulie.
Si ndio?
Ai, hiyo imefika. Ehe. Sasa wewe kulingana vile wewe ni mkaaji wa Uthiru na wewe ni mzee ambaye umechagua na siku mingi na umeangalia ukaona vile maisha inapeleka watu siku hizi, kwingine kinawapeleka mzuri, kama wewe labda inakupeleka mzuri, labda kwangu inanipeleka mzuri. Ningetaka tu kuuliza swali moja. Maana ya Gachagua aende ama apaki, unaweza peana sababu gani?
Anatoroka sababu ya siasa.
Anatolewa sababu ya siasa. Ehe.
Yeah.
Na wewe ungesema aende.
Waende wote.
Aiya, wewe sema hivyo mzee bwana.
Waende wote.
Waende wakiendanga mpaka Raila.
Mpaka Raila mwenye aliwajoin.
Ai, hii kimeumana. Hey, kama unasikia kisha tulamba.
Ni Ruto must go, Raila must go, Gachagua must go.
Watu waende.
Watu waende.
Na in case tuseme sasa wangesema sasa wamekasirika sana na hiyo kiti, sababu kuna mtu wanakaa na wamtaki, wacha warudi tena ground wakuje kwako. In case wewe ungiwaambia nini?
Raundi hii tumechanuka, tuna watu wa kuchagua.
Tuko na watu wa kuchagua. Ai, kama mtachagua kifagio nyinyi.
Wacha tuchague kifagio yenye hatujui, itufagie sisi wote tuondoke Kenya iuzwe vizuri.
Ehe. Ehe.
Tuache kuuzwa kama tunajua.
Kimeumana. Kimeumana. Na sasa Kuna vitu zingine wanauliza sasa, Gachagua ati amekuwa siku hizi mwizi sana. Hai, Gachagua kweli ni mwizi? Mnaonaje nini waraia?
Hajaweza kununua ndege za bilioni 14 hata moja.
Hajaweza.
Ruto amenunua 6 na alikuta treasury haikuwa na pesa.
Amenunua 6. Ai, usiseme. Na amenunua 6.
Na amenunua 6
Na anasema hakuna
na alisema treasury hakuna pesa.
wa. Na sasa tuseme saa hii angekuja aseme saa ingine huko alifika huko akuta maisha ni ngumu sababu ya pale kuongozi nako ni mzito. Unataka mpaka masauli pia watu wana advise mtu ndiye anaweza kushika njia venye inastahili. Unaweza muadvise aje in case angekupata leo akitaka kwa.
Akili zake zimeoza.
Oh, kimetulamba.
Hata ukimuadvise saa hii ni kama mtu tu ako anangojea tu apelekwe rehab.
Ni kama mtu anangojea aende.
Rehab.
Oi, guy, ni hapo si unajua.
Kutakuwa na rehab ya mapresident. Hiyo apelekwe.
Hiyo apelekwe. Sababu sasa penye anaenda
Amechanganyikiwa, amechanganyikiwa, hata yeye mwenyewe akili zimeharibika.
we. Umesikia? Lakini sasa Gachagua kama ni kuenda, waende wote.
Waende wote.
Kwa hivyo unasema hapaki.
Asipobaki waende wote.
Sema kitu wewe.
Mimi nasema kufa makanga, kufa dereva.
Kwa hivyo unataka kusema saa hii kulingana vile uchumi unampeleka. Na umesikia sasa imefikia bahari ikaonekana kama Gachagua ni yeye anafanya uchumi uende vibaya. Wewe unasema abaki ama watoke wote ama unasema namna gani?
Watoke wote, hakuna mwizi anabaki.
Aya, hivyo ndivyo iko.
Hivyo ndivyo iko.
Na sasa in case wangekuja waseme wanataka kupata advice ama wanataka kupata kitu inaitangwa yani ushauri. Wewe unaweza waambia nini?
Hakuna kitu naweza waambia, ile ushauri naweza wapea ni watoke waende.
Watoke waende.
Wote.
Watuachie Kenya yetu.
Watu wachie Kenya. Kenya ni yetu.
Kase usiseme hivyo.
Kenya ni yetu.
Utaongoza kweli?
Waende.
Hii imetulamba. Sema sasa.
Ndio nasema kwa maoni yangu, sisi tuko na Gachagua. Gachagua hafai kwenda mahali.
Hafai kwenda mahali.
Kama anaenda waanzie huko juu. Cause wote ni corrupt.
Wote ni corruption.
Sisi tunakufa na Gachagua. Gen Z tuko na Gachagua hadi mwisho.
Jezi tuko na Gachagua. Na sasa juu wameonelea already wamtoe na wamesema Gachagua havai, rais anavaa. Nyinyi mnaona namna gani? Mnasema bado wote wanavaa ama hawavai wote? Hapo ndipo tuko.
Wote, kama anaenda wote waende, hawafai.
Wote waende. Yeah. Sababu ya waende wote ni nini?
Juu kama ni corruption, Kenya ni corrupt. So hakuna mtu sio corrupt.
Aya.
So kama anaenda waende wote.
Waende wote.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Charles. Ningetaka kuchangia hii maneno ya Gachagua na impeachment. Iwapo najaribu kusema aje, sasa tukiangalia serikali yote, hakuna hata mmoja tunasema ni mzuri kuliko ule mwingine. Kwa hivyo kwa maoni yangu, hii si masaa ya kuangalia nani mbaya, nani mzuri.
Aya.
Kwa hivyo tufanyie Wakenya kazi. Tuachane na mambo ya impeachment, hakuna kitu inatusaidia sisi kama wananchi.
Hakuna kitu inamsaidia.
Hakuna kitu inatusaidia sisi kama wananchi.
Kwa hivyo unasema waendelee na vile wako.
Waendelee wamalize hiyo miaka wamebakisha, Wakenya wakuje waulize Wakenya kazi yenye wamefanya.
Hapo sasa.
Yeah.
Ingine?
Okay, ingine ningependa kuwa bado nitaongelea kwa hiyo jambo langu ya kwanza. Niwaambie kwa wakati huu wafikirie maneno ya uchumi. Waachane na mambo ya impeachment.
Aya.
Sisi kama Wakenya tumechoka. Yeah.
Aya. Okay. Nimetembea mtaa wa Uthiru na tumepatana na huyu mzee sasa siku ya leo.
Eh. Mhm.
Ndio ningependa kumuuliza swali moja ama mbili kulingana vile kunaenda.
Eh. Eh.
Amesikia vile kunaenda, amejionea na kutoka hapo uelewa uko nao wa vile hapa Kenya sasa kunaenda, si ndio?
Mhm. Mm.
Unaweza sema nini?
Kama ataimpichiwa, mimi naitwa Steve kutoka Uthiru.
Unaitwa nani ya kwanza? Steve.
Nasema kama watamuondoa Gachagua, labda waende wote wawili,
Kama unamuondoa waende wote wawili.
waende wote wawili, sababu tuliwachagua wakiwa pamoja kwa karatasi moja,
Mliwachagua wakiwa pamoja.
kwa karatasi moja. Sasa sisi hatutaki mambo ya mmoja abaki mmoja aende. Hii nyumba ni ya watu wawili, nyumba ni ya watu wawili, na tuliwashikanisha na tukawapeleka ndani.
Nyumba ni ya watu wawili. Na mliwashikanisha.
Sasa kama mmoja atatoka, hawezi mzee akatoka akaacha bibi, wote wote.
Waende wote. Ai.
Na sasa kama ni wabunge wanasema aende ama ma MP ama watu kule wa serikali wanasema aende, itakuwaje?
Watu wachana watu wale walimchagua ndio wako na uwezo wa kusema.
Ehe. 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 Kwa hivyo nataka kusema mlichagua watu wawili.
Tulichagua watu wawili.
Au hamkuchagua mtu mmoja. Na sasa hivi wanataka kubaki mmoja. Umewambia kama ni kufa dereva, kufa makanga.
Kufa makanga.
Ai, wewe sema hivyo mzee.
Mimi nakwambia ikweli.
Hivyo ndivyo iko.
Hivyo ndivyo iko.
Asante sana. Wewe ni mkaaji wa Uthiru sasa.
Yeah.
Tumeona hapo ni mkaaji wa Uthiru na mambo iko fiti sana sababu pale ako kwa kasi yake, ni mzee anajituma, anaendelea tu kutafutia watoto, anaendelea tu kuangalia mambo namna gani, na anasema uchumi ni mzito, uchumi ni ngumu. Kila kitu siku hizi kimepanda. Kwa hivyo hata nashangaa ati ni kwa nini watu wanaenda kuweka debate ya kukua ati wao wanataka mmoja atoke kazi. Wanashindwa akitoka kazi ataenda wapi? Hivyo ndivyo wanauliza. Ama namna gani?
Ndio, hiyo ni kweli.
Ehe.
Hiyo ni kweli.
Asante sana mzee.
Waende wote.
Etarĩ ho, ndĩrona change.
Ehe. Wĩtaga atĩa?
Dorcas.
Wĩtaga Dorcas. Nĩ mũikari wa Uthiru kana nĩ mũceri wa Uthiru kana?
Mũikari wa Uthiru.
Ehe. Okay. Ngoja tuongee kwa lugha tu ya Kiswahili. Unajua lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa, si ndio? Sasa mumeona vile mambo inaenda na umesikia vile sasa serikali inasema. Unajua hao watu naona wakiongea, hao ndio serikali, si ndio? Sasa wanasema Gachagua aende nyumbani, abaki bila kazi, akuje muuzange mboga. Ama nimeteleza? Hebu niambie. Niambie maoni yako, unaona aje? Aende nyumbani, akuje na mboga mletee ama namna gani?
Mimi nimesema hata venye alikuwa kwa hiyo kiti, mi hakuna kitu imechange.
Ehe.
Nothing, hakuna kitu itachange kwangu.
Ehe.
Akae kwa hiyo kiti, aimpeachiwe, hakuna kitu itachange.
Ehe. Ehe. Okay. Na enyewe hakuna kitu itachange juu saa ingine uchumi ni mgumu na bado haujashuka. Ungetaka kuwapea ushauri ndio at least uone kuna kitu imechange. Juu kwa saa hii wako pale ndio wakuhudumie. Unaweza kuwapatia nini ushauri mgani?
Kwa side ya ushauri sina.
Ehe.
Juu tumewapea ushauri, tumewapea, tumechoka.
Hauna ushauri? Umewapea mpaka umechoka? Au usiseme.
Sasa wacha wafanye venye wanataka.
Ai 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 ai.
Wao.
Na kama Gachagua ataenda, waende wote.
Ehe. Ehe. Kama anaenda waende wote.
Waende wote.
Ehe.
Sisi tukipee Ruto, tulikuwa tumempea juu ya Gachagua.
Ehe.
Kama anaenda waende wote.
Kwa hivyo unataka kumaanisha namna gani? Unataka kusema hawa watu
Kama wanakaa wakae.
Kama wanakaa wakae.
Wakae wawili.
Lakini kama wanaenda Waende wote.
Kama wanaenda waende.
Kwa hivyo wewe pande yako unasema Gachagua ni mzuri, Gachagua si mbaya, na kama ni mbaya ni mbaya wote.
Mimi sijaona ubaya yake.
Ehe.
Hakuna ubaya yake mimi nimeona.
Hao ndio wakaaji wa Uthiru sasa. Wakaaji wa Uthiru wanasema pale mlimani isiguswe. Kwa hiyo tusikie mzee naye iko namna gani? Mzee ananiambia naye ni mkaaji wa Uthiru. Na ako Uthiru, na ako na kabuti na ni masaa ya jioni. Kumaanisha already uchumi ni mgumu mpaka mzee kama huyu kuliko aende nyumbani mapema, anatulia tulia at least aone wale customer wanaweza kuja wakiwa wa mwizo mwizo ambao wanaweza kuwa wamechelewa kidogo wakitoka Nairobi waweze kununua mboga. Unaona mzee anawauzia mboga. Huyu mzee ni mzee wa kazi, ni mzee kujituma. Kwa hivyo yeye anasema kulingana na uchumi, ai anaonelea tu, anaweza ongea kitu, kwa hiyo tumsikize vile anaweza ongea. Hebu mzee sema kitu tusikie.
Mimi vile naweza sema, mimi naweza sema ikiwa Gachagua anaenda nyumbani, hata Ruto pia aende nyumbani.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu kutoka wakati tuliwachagua, hakuna kitu tumeona wamefanya.
Watu waende. Ehe. Ehe.
Na sasa tuliwachagua watufanyie kazi. Na sasa hii ni vita wameanza.
Sasa ni vita.
Hatukuwachagua tuwafanye vita.
Ehe.
Yeah.
Aya, na unaitwa nani mzee?
Naitwa Gilbert Dongo.
Gilbert Dongo.
Yeah.
Umesikia maoni ya Wakenya. Tumehoji watu wawili, watatu, wanne mpaka 10. Na sasa kulingana venye wanasema kama ni dereva aende na makanga aende. Aya.
Aguka makanga.
Kuva dereva.
Aguka Kuva dereva, kuva makanga.
Hapo ndipo tuko.
Vile alikuwa anasema atainua mama wa mboga.
Ehe.
Sasa hatuoni vile amefanya.
Ehe.
Bado vile vile tulikuwa ndivyo tuko tu.
Alisema atainua mama mboga. Na unajua kuna Uwezo Fund alileta, kuna ile Uwezo Fund alileta, kuna ile mlikuwa mnakopa mdogo, yani ile mlikuwa mnaambiwa mkope loan alafu mlipe mdogo mdogo, ilikuwa inaitwa aje?
Hustler Fund.
Hustler Fund. Ilienda aje?
Hiyo hasa hii kutusaidia juu ilikuwa ya 500. Sasa 500 utanunua na nini hapa?
Ai ai ai.
Hiyo 500.
Kwa hivi na njia nyingine ni kama kusema ile haikumsaidia kabisa.
Mimi kunisaidia juu 500 inanunua nini saa hii? Alafu uchumi ikakuwa juu kuliko vile ilikuwa mbeleni.
Kuliko vile ilikuwa mbeleni.
Yeah.
Kwa hivyo hata ni kama ilikuja kuongeza masinda wasinda.
Yeah. Yeah, mingi.
Hivyo ndivyo Wakenya wanasema.
Pesa ikapotea, kila kitu ikapotea, uchumi ikakuwa juu.
Ehe.
Sasa tukaona hata itusaidii.
Aya. Hapo sawa, hapo chonjo.
Kama wanaenda waenda wakienda.
Serikali
Waenda wakiendanga na waende wote.
Eh. Waende wote.
Hii ni nguli.
kutoka tuwachague day one wameishi politics. Kila siku, kila siku politics.
Ni politics.
Hakuna kazi wanafanya.
Aya, hao ndio wakaaji wa Uthiru na umesikia sauti za wakaaji wa Uthiru. Hapo fiti. Michael.
Mimi
Sema kitu Michael bwana. Unajua Uthiru ni kubwa hii na Uthiru imekupata leo.
Uthiru ni kubwa, lakini kenye tunaweza sema, mimi nilikuwa mmoja wa kuchaguana, nichagua UDA yote, si kuangalia ni nani ama ni nani, lakini kenye naweza sema cha muhimu, hii serikali ilikuwa yetu wote wote, bila kuchagua ati ni huyu ama ni huyu, na tukichaguana hatukuangalia ati ni huyu ama huyu, tunachagua mtu atufanyie kazi.
Ehe. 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 Ilikuwa yetu wote. Ehe. Kwa hivi ehe.
Kwa hivyo Kenya mimi naweza sema kazi ifanyike, watu waanze kuangaliana ati huyu ni wa kabila fulani, huyu ni wa kabila fulani.
Ehe.
Kazi ya wananchi ifanywe kama vile tuliahidiwa na vile tuliahidiwa.
Ifanywe vile tuliahidiwa, lakini mambo ya kuenda kusema huyu ni nani, huyu ni nini,
Mambo ya kusema huyu akasijui ni wa wapi, huyu sijui alitoka wapi, huyu sijui anachangia nini. Juu kila mtu lazima aongeleshe watu wake.
ni ukweli.
Hata kwa nyumba baba anasimamanga anaambia watoto na bibi mtakaa hivi na hivi na hivi.
Ehe.
Gachagua akisimama anasimama kuongea mambo ya nini yake, culture yake.
Yaka, ehe, ehe.
Anaongelesha Wakenya na anasema yeye Kenya anasema ni kitu inahitajika juu anasema serikali yake haijafanyia wananchi venye ilituambilia.
Ehe. Ilituambilia ukweli.
Na sana sana anaongelesha tribe yake wa Kikuyu juu kila mtu si ako na kwao.
Ehe.
Tukiwa Kenya sisi ni wa Kenya, lakini kila mtu ako na dini yao, culture yao yenye anafaa kufuata ama yenye anafaa kupanga na kuipangia maneno ya kesho na kesho kutwa.
Ehe. Kwa hivyo
So
unataka kusema asilaumiwe hata kama yeye akienda pale saa ingine anatoa maneno na lugha ya Kikuyu ya mama, asije akalaumiwa.
hapana, asilaumiwe juu huwezi enda tuseme for example umetoka hapa wewe unaongea Kiswahili, uende uongee na Kiswahili yote, lazima uweke hata English juu kuna mtu hatashika vizuri sana hiyo Kiswahili, na akishikia English anashika Kenya unase.
Ehe. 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 Hata sike. Ehe.
Juu sisi wote hatuwezi shika lugha moja, kila mtu kuna wenye wanashika Kiswahili na kuna wenye hawashiki.
Ehe. Ehe.
Na hata uende wapi, hata wapi, hata mkubwa wetu huyo awa rais akienda kwao hawezi ongea English na Kiswahili.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kuna maneno mawili matatu atatamka
Na lugha yao.
na lugha yao akiambia watu wake.
Hapo umenena Gachagua, hapo umenena.
So mtu ni vizuri kuchukuliwa venye ako.
Wewe ni Gachagua damu. Ehe.
Gachagua kuongea Kikuyu ama kutetea Kikuyu si kusema ati ametoka kwa serikali.
Si. Waya.
Hiyo anasema kitu yenye wananchi waliahidiwa, na sana sana ukipigana, hata wakati wa Yesu, wakati ile maneno ilikuwa inapeanwa, mwenye alipewa hiyo uongozi aliambiwa shika hii sifa ya Yesu eneze na uanze kwenyu.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo hata Gachagua akiongea mambo ya serikali anaanza kwao kuambia watu wao, na akirudi kwa serikali ndani anatetea watu wake, anasema hii watu wangu wajatimiziwa hii na hii na hii na hii na tuliwaahidia.
Ehe. Ehe. Na hii
So and then ana include wa Kenya.
wa Kenya.
So Gachagua kama ni kuenda, huyo mkubwa wake ndiye anafaa kuenda first.
Kwa hivi atangulie.
Atangulie mkubwa wake, atangulie mkubwa wake atangulie.
Nafikiri wa Kenya wanaweza kupata ripoti kweli kweli. Hawawezi sema wasikii. Sasa kama wenyewe mtaenda kufanya mambo zenyu, basi ni nini mko huko, lakini habari imetoka.
Ndio? Si ndio hiyo sasa.
Sema mzee bwana, niko kwako sasa. Sema majina uweze kutuambia mawili matatu, Wakenya wajue na wakuwe pamoja na wewe pia, wakijua wewe umeamua aje na wao wataamua huko kwingine. Ehe.
Na mimi naitwa Duncan Shikuku.
Ehe.
Na mimi kusema, mimi nasema hao watu sisi tuliwapea kura roho safi na moyo safi.
Ehe. Ehe.
So asichague ati huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Sasa hivi ameona, oh, baba sasa hivi amekuwa mzuri kwake, amechukua baba sasa anza kusema Gachagua ni mbaya.
Ehe. Ehe.
Gachagua sio mbaya.
Ehe.
Gachagua anatetea wananchi, anajua chenye anafaa, chenye anafaa.
Anajua Kenya wale. Ehe.
So hao wakae chini, kama wamekosana waongeleshane, waelewane hivyo, na tuendelee kuwa na amani, si ndio?
Uzaa sema, uzaa sema. Wacha tuone mwenzako hapa atasema nini kuhusu yao naye.
Si ndio?
Mambo ni mingi bwana. Sema kitu bro.
Mimi
Mimi kile naweza sema, Kenya ni moja na Kenya tusitenganishwe na politics.
Ehe. Ehe. Hapo.
Tulichagua Ruto na tukachagua huyo Gachagua.
Aha.
Wacha wafanye kazi wakiwa kitu kimoja. Na mimi nasema ikiwa serikali itatenganishwa ati Gachagua aende nyumbani, basi serikali mzima wacha iende nyumbani.
Wakiwa kitu kimoja. Ehe. Ehe.
Iende yote.
Wacha itangulie na kuenda.
Wacha itangulie na kuenda. Ni wasikizane hawa wawili, wafanye kazi vizuri, wananchi waendelee kufurahia matokeo ya serikali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Juu tunashindwa ikiwa serikali imeanza utengano, na je, raia itafanya namna gani?
Ehe. Hivyo ndivyo Wakenya wanauliza sasa, na hao ni wakaaji wa Uthiru. Usije ukaona kama ni wachache, tuko base.
Kazi ya vijana hapa na tuioni.
Ehe.
Wametuambia kuna pesa zinakuja lakini hatuionangi.
Ehe.
Aya, hii nini wamefungua NSSF.
Ina HIF.
Wanahamisha hizi sapu, hatujui nini hiyo inaitwa sapu.
Ehe.
Watuelimishe tujue nini tunaanza kuingia kwa nini.
Na hii mswada nayo ya pale sasa ati sijui Gachagua atoke, sijui rais abaki.
Gachagua hakuna kwenye anaenda, yeye alimchagua. Akimchagua kwani alikuwa mbaya?
Haukuwa mbaya.
Sasa hii ndio anamuona ni mbaya.
Sasa ati unajua anasema sasa huenda akakuwa sasa amefanya mambo ikakuwa sasa imechoma.
Hiyo vitu anasema alienda kuiba.
Ehe.
Akienda kuiba yeye nilimwambia afanye kitu fulani.
Aya, habari imefika, habari imefika, eh.
Gachagua hawezi enda kwa huko kwa inaitwa hii ya kutoa pesa.
Hawezi enda kwa banki ama kwa ATM.
Kwa ATM kutoa pesa kama hana ruhusa ya mkubwa wake.
Ehe, hana ruhusa ya mkubwa wake, ehe.
So walisema Gachagua ni mbaya.
Ni mbaya.
Yeye ndiye anafaa awe mbaya akiwa wa kwanza.
Habari imefika.
Mimi naweza sema kama serikali tusaidie vijana wa ghetto, ambapo kuda nchini vijana wana kazi, ambapo sasa unacheki life si poa, About vijana wengi, ukiangalia kwa street wako idle, hawana mboka, ambapo hata ukicheki hapa chini bado kuna vijana wengi wako hapa idle, hawana mboka.
Ehe. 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 Ehe.
So tunaweza taka government ituunge, ipige support, tuunganishe, tukuwe na kazi, yani watushikanishe kama vijana, tuongeleshe juu life si poa sahii.
Ehe. Ehe. Walisema kuna pesa ya Hustler Fund, wakasema sasa hapo watakuwa wanamshika kuanzia 500 kusonga mbele mpaka juu. Mmefikisha wapi hiyo mradi?
Mimi siwezi jua hiyo, lakini zaidi tu gava tupige support, tupe kazi hivyo tu.
Ehe. Hivyo tu. Umesema unaitwa nani bwana? Unajua wewe ni jeshi mzima bwana.
Mimi naitwa Makara, mimi
Zima dara bwana. Unaitwa Makara. Hiyo ni ngoli, hiyo ni ngoli.
naitwa Makara.
Hapo sasa, hapo sasa. Yes, kumbuka ni wakaaji wa Uthiru, wale wakaaji wa mabiashara ndogo ndogo. Hao ndio wanaweza kutoa maoni sasa, na hao ndio wanasema sasa venye wao wanataka. Wanasema hakuna haja ya kutenganiza wawili ama hakuna haja tu. Sababu ya nini? Mpaka Biblia inasema mwenye kutenganiza wawili basi ni yeye mwenye dhambi.
Watu washikane.